Zaidi ya hapa nilipo. Asante.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, Dodoma tuna ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, lakini imekuwa ni desturi ya serikali kila mwaka wa bajeti serikali imekuwa ikituahidi iko kwenye mchakato wa uanzishaji wa ujenzi wa ndege wa uwanja wa ndege wa Msalato. Nilitaka kujua ni lini serikali itakwenda kuanza kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato. Nakushukuru.
Mheshimiwa Kunti, huo sio uwanja aliozungumzia Mheshimiwa Rais jana wakati tumeonana naye kule kina mama?
Mheshimiwa Naibu Spika, ndio huo, lakini ukiangalia hata kwenye bajeti ya serikali ya 21/22 haupo kabisa. Tumeambiwa tuko kwenye mchakato. Sasa nilitaka kupata commitment hapa ya serikali ni lini, pamoja na rais kusema.
Mheshimiwa Kunti, Mheshimiwa Naibu Waziri hawezi kusema kitu tofauti na alichosema Rais. Rais amesema uwanja utajengwa. Kwa hiyo kama haipo kwenye bajeti, ipo kwenye bajeti, Rais kashasema, ndio sheria hiyo. Kwa Mheshimiwa Kunti usiwe na wasiwasi. Hilo namsaidia Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwepo na Rais kasema uwanja utajengwa. Mheshimiwa Hhayuma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Naomba kufahamu serikali lini itaanza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Manyara ili kurahisisha usafiri na usafirishaji kwa wakulima, wafugaji na wafanyabiashara wa mkoa wa Manyara.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge la nyongeza juu ya uwanja wa Manyara kama ifuatavyo. Katika swali ambalo nimeuliza leo Mheshimiwa Philip Mwanyika kutoka Njombe mjini, nimesema kwenye jibu la msingi kwamba viwanja 11 vifanye tathmini na upembuzi yakinifu. Tunajua gharama zilizopo. Uwanja wake Mheshimiwa mbunge na mkoa wa Manyara kwa ujumla upo kwenye mpango huu. Tunatafuta fedha, zikipatikana wakati wote uwanja wake wa Manyara pamoja na viwanja vingine 11 ambavyo nimevitaja hapa vitajengwa ili ndege ziweze kutoa huduma katika mikoa hiyo. Asante.
Mheshimiwa Oscar Kikoyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipatia nafasi hii. Mkoa wa Kagera kwa muda mrefu tumekuwa na uwanja wetu wa ndege wa kimataifa Omukajunguti. Naomba kujua ni lini uwanja huu wa Omukajunguti utajengwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwa sasa kipaumbele cha serikali ni kuboresha uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa kimataifa, na kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo imepitishwa mwezi uliopita tarehe 27 na tarehe 28, uwanja ule tunaenda kujenga jengo la abiria maarufu kama VIP, lakini pia na kuongeza runway ili ndege nyingi kubwa ziweze kutoka katika eneo hili. Kwa mwaka wa fedha, Mheshimiwa mbunge, watu wa Bukoba na maeneo jirani muwe na amani, tunajenga uwanja ule, jengo la abiria maarufu, lakini pia na runway, utapata usafiri ukitoka Dodoma utatua pale Bukoba ili uendelee kutumia ile kituo yetu ya Ohio na
Wizara ya Maji, Mheshimiwa.